Kila siku ananipa mitihani. Jana tena alikuja mida ya saa 6 mchana, yule aliyenipa kazi akasema yeye kuna mtu mwingine tena anamsumbua. Mimi nikasema nani huyo? Akasema kuna mtu tu, wewe angalia hapo. Nikasema ni ndugu yako. Akasema hapana, ila kama kuna undugu fulani hivi, lakini ananisumbua. Nikasema sawa, tulia hapo, nitakujibu jioni. Sasa kabla ya jioni haijafika, yule bibi akanijia kwa mazingira ya tofauti, yaani sio ulimwengu huu ambao mnaojua nyinyi wa nuru. Akaniambia hivi, kwa hiyo wewe bado umejiwekea msimamo ule ule kwamba hutaki mtoto wangu apone? Mimi nikasema ndio, wewe nifanye lolote lile. Akaondoka. Alivyoondoka akaja yule dada ambaye alinipa kazi. Hapo anataka kunipa kazi nyingine tena tofauti na ile, kwa sababu alinipa kama kazi mbili. Alisema nimloge wifi yake, naye nilimtengeneza. Sasa hivi aliniletea kazi tena ya mbaba, sijui mzee ni baba yake wa nani. Akasema na yeye nimpe mshtuko mshtuko. Mimi nikafanya hivyo. Ndo kama hivyo mnavyomsikia huyo mzee analalamika, mimi nimempa mshtuko mshtuko. Sasa huyu bibi bado ananiletea shida mpaka nashindwa nifanye nini. Na sasa hivi wamekuwa wengi kweli kweli, wananijia kwa kasi, wanataka kunimaliza. Sasa mimi nimeongea na mizimu yangu kuhusiana na jambo hili kwamba huyu dada kwa nini tu asipone, nichukue tu maamuzi mwenyewe, kwa sababu naona napata shida, naletewa mitihani. Mizimu yangu ikasema ya kwamba ushaanza kuleta habari za kijinga, unataka tukupoteze. Sisi hatutakuua, ila dawa hiyo itakumaliza, kwa sababu sisi tunakupenda, lakini masharti ya hiyo dawa haitaki ufanye maamuzi wewe tofauti na aliyekupa kazi. Mimi nikasema sawa, lakini tambueni ya kwamba mimi nateseka. Mizimu ikasema ya kwamba sisi tunaona kila kitu, huyo bibi alivyokuja, alivyokupa adhabu na wale wenzake, sisi tuliona kila kitu, lakini ndo hivyo tulikuwa busy. Na hii ndo kazi yenyewe, kwa sababu ulikula kiapo kwamba upo tayari kwa lolote. Mimi nikasema Ndiyo nilikula kiapo, lakini nateseka. Nikasema usijali, wewe jikaze. Yule bibi akaja tena na watu 12 usiku wa manane wa kuamkia leo. Ilikuwa mida ya saa 8, saa 8 usiku, na watu 12 amekuja nao. Akanambia hivi, sasa siku ya leo tunataka tukumalize kabisa, kwa sababu wewe unajiona sana, unashindwa kumtibu mtoto wangu na umempa adhabu mbaya kama ile. Si bora ungempa hata adhabu ya magonjwa kuliko kumpa adhabu kama ile. Kwa hiyo siku ya leo tunataka tukunyoshe mpaka ufe. Mimi nikajikaza kwa sababu nilikula kiapo. Wakachukua upanga. Yule bibi akamteua mtu, akachukua upanga, akataka kunikata hivi. Mkuu wangu mmoja akaja. Alivyofika pale akauliza, shida ni nini? Mbona mnashindana? Mbona mnataka kumuua huyu mwenzenu? Yule bibi ndo akaanza kueleza. Akasema yeye huyu nilimwambia amtibu mwanangu, na huyu ndo aliyofanya mwanangu awe na miguu ya ng'ombe. Hata hivyo, hata nyinyi niliwaelekeza jambo hili, mkasema mtalishughulikia, lakini mpaka sasa hivi naona mwanangu anazidi kuteseka kwa sababu miguu yake imebadilika sana, yani mpaka kwenye mapaja imekuwa kama ya ng'ombe, na sasa hivi kutembea hawezi, kulala anashindwa, mkia unazidi kuwa mkubwa, manyoya yamejaa mwili mzima. Na huyu kila nitakapokuja ananambia yeye hawezi kuvunja masharti, ananiletea dharau. Kwa hiyo siku ya leo nimeamua kufanya tukio la ajabu kwake. Mimi nimechoka. Yule mkuu wangu akasema, dawa unazotumia wewe na anazotumia huyu ni tofauti? Akasema zote sawa. Mkuu wangu akamuuliza, je, hujawahi pata kazi kama aliyoipata huyu mwenzako? Hujawahi pata mteja kama aliyompata mwenzako huyu? Akasema nilishawahi kumpata. Akamuuliza, ilikuwa kazi gani? Akasema mimi ilikuwa ya kumtoa miguu kabisa, miguu yake iwe milaini, yani iwage na kunjana kunjana tu ovyo ovyo. Mkuu wangu akamuuliza, je, hukupata malalamiko yoyote kwa ndugu zake walivyoenda kukuagua? Bibi akajibu, ndio, nilipata malalamiko makubwa sana, lakini mwanangu mimi ananiuma. Yule mkuu akasema, usijali, usivunje masharti. Tambua ya kwamba ukimpiga huyu na wewe masharti ya dawa zako utakuwa umevunja. Kwa hiyo hizo nguvu ulizonazo sasa hivi zitatolewa. Kwa hiyo huyu hana makosa, bali ana makosa yule Aliyempa kazi